Yako wapi mapenzi? Yapo wapi? Yamejificha wapi mapenzi ya kweli? Mbona wengine hatuyaoni? Msikilizaji, Asma ni binti mwenye umri wa miaka 15 tu. Alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Arabs. Asma alikuwa ni mrembo sana, lakini hakuwa na bahati. Ninaposema kuwa na bahati, hakuwa na bahati kivipi? Ni kwamba alipoona marafiki zake wana wapenzi kutoka kidato cha tatu na cha nne, Asma alionekana ni mtu mwenye heshima. Hivyo basi wavulana wengi hawakuwa wanamsogelea kutokana na heshima aliyokuwa nayo pamoja na upole. Siku moja majira ya mapumziko, Asma alikuwa amekaa na marafiki zake sehemu yenye utulivu sana na kuanza kuzungumzia habari za wanaume wao pale shuleni, na huku Asma akiwasikiliza kwa makini sana. Yeye hakuwa na mtu, alikuwa single girl.
Sheila shoga yangu, mwenzako jana si Chris aliniomba eti nikalale kwao, akaniambia kwamba wazazi wake wamesafiri. Niliogopa mwenzio, maana si unajua tena sisi wanafunzi na wewe eh? We naye hivi kweli akili huna eh? Yaani baby anakuita ukampe joto alafu unaogopa. Kwani hakuna kinga? Au mbona sasa hivi kinga za wanafunzi zipo? Wao wapi shoga yangu? Eh? Uko wapi? Sheila, kweli kinga, lakini mimi hizo kinga huwa siziamini kabisa, siziamini sana. Oi naye, nahisi wewe sio mtoto wa mjini. Sasa wewe endelea kwenda pekupeku alafu hauna kinga. Ukiyavaa mwenyewe usinihusishe. Jamani Sheila, ndio nishakwambia ukiyavaga usinihusishe.
Asma alikuwa amekaa tu kando akiwasikiliza marafiki zake wale wakiendelea kujinadi. Baada ya stori zao akawa ameuliza,
kwa hiyo Joyce, wewe ulienda kulala au haukwenda kulala? Asma, mwenzo nampenda sana Chris. Nilidanganya nyumbani kwamba mimi naelekea kwa Sheila. Wakawa wameniruhusu nyumbani, japo kwa mashaka sana. Mbona kama wazazi wako wako vizuri sana, lakini kwa makini shoga yangu. Sana, kwa makini. Usijali Asma, mimi nimekuelewa.
Wakiwa kwenye maongezi ya hapa na pale, mara kengele kuingia darasani ikiwa imegongwa. Hapo kila mtu aliingia darasani na kuketi katika sehemu yake. Mwalimu wa somo aliingia darasani na kuanza kufundisha. Alikuwa ni mwalimu wa somo la biology, alifahamika kwa jina la Mwalimu Rashid au Sachidi. Alikuwa anapenda sana kufundisha na kuingiza story mbili tatu ili wanafunzi waweze kumuelewa vizuri, lakini pia alikuwa anapenda sana kumwangalia Asma, na alipenda sana akiuliza swali humchagua Asma aweze kujibu. Na kwa kuwa haba darasani zaidi alikuwa ni mwepesi wa kuelewa Asma. Hicho ndicho kilichomvutia sana Sir Rashid kwa Asma. Baada ya kumaliza kipindi akaomba Asma mpelekee vifaa vyake ofisini. Asma alivibeba vifaa vizuri vya mwalimu wake huyo mpaka ofisini kwake. Alipofika ofisini alivihifadhi vizuri kabatini. Lakini pindi alipokuwa anatoka tu na kuondoka, Mwalimu Rashid alimuita. Asma, Asma. Asma aliitikia na kugeuka. Mwalimu Rashid alimuita kwa kutumia mikono yake vizuri. Asma alirudi mpaka alipokaa Mwalimu Rashid. Alipofika katika meza ya mwalimu, Mwalimu Rashid alisimama na kumwambia Asma, Asma, mimi nakupenda sana ujue. Kila ninapokuwa naingia darasani huwa nazidi kuvutiwa na wewe. Ukweli kwamba umeteka hisia zangu tangu umefika kidato cha kwanza, lakini kila siku nazidi kuzidiwa, nazidiwa hisia kwa ajili yako. Na sijui unanifikiriaje kuhusiana na hilo. Asma alikuwa na aibu sana ya kumtizama mwalimu wake huyo, zaidi ni kuficha uso tu. Naomba uende, lakini naweza kutumia mbinu yoyote ya kurudisha majibu yangu kwako.
Nakupa muda wa kufikiria. Na hakika Asma nitakutunza na itabaki kuwa siri mimi na wewe tu. Asma. Asma.
Abe?
Samahani, lakini ni hisia tu ambazo ndo zimenisukuma nikwambie hivyo. Mimi nimemaliza, unaweza kwenda. Nenda kaendelea na masomo darasani. Asma alivyokuwa amepewa ruhusa na mwalimu ya kuondoka, alikimbia pasipo kugeuka nyuma. Mpaka kufika darasani, akafika na kuketi kwenye kiti chake. Hakuamini alichoambiwa na mwalimu wake Rashidi. Alianza kufikiria alivyoanza kuzungumza na mwalimu wake huyo, mpaka mwalimu akaanza kumshika baadhi ya viungo vyake vya mwili. Na hapo akapata jibu moja kwa moja.
Marafiki zangu wote wana wapenzi hapa shuleni. Alafu wapenzi wao ni wadogo, mimi mwalimu Rashid ni mkubwa. Alafu anajielewa. Lakini pia vile alivyokuwa mzuri, hata baadhi ya walimu wa kike wenye tamaa huwa wanatamani kabisa kumtongoza mwalimu huyo. Hapana, siwezi kuiacha nafasi hii ikapita hivi hivi, alafu siku za mbele nikaja kujutia. Ngoja niunge tela.
Alijiongelea mwenyewe kimoyomoyo pasipo hata kumshirikisha mtu yoyote. Siku hiyo Asma alikuwa ni mtu mwenye kujitenga peke yake. Mpaka muda kurudi nyumbani ulipofika, aliondoka kwa kujitenga vile vile. Alisubiria wenzake wote waondoke na ndipo naye mwenyewe kisha aondoke akiwa mwenyewe. Na kweli majira saa 10 alijitoa akiwa mwenyewe, akiwa mwenye tabasamu la kumfikiria mwalimu yule. Alianza kumthaminisha kwa uongeaji wake, urefu wake, weupe wake, na hapo alijikuta kama amepagawa hivi. Lakini akiwa njiani mwenye furaha, kwa mbele alikutana mwalimu Rashidi, alikuwa anataka kupanda bodaboda. Alipogeuka akakutana na Asma, na hapo yule mwalimu aligairisha safari yake na kumfuata Asma kando kidogo na kuzungumza naye. Naona kama unafurahi hivi. Nipe siri ya kufurahi kwako jioni ya leo, maana ulitakiwa uvimbe kwa njaa, sasa naona kama una furaha sana. Muda huo Asma alikuwa na furaha sana, akajikuta tu anaropoka.
Sachidi, mimi nakupenda sana. Yaani tangu nitamkia yale maneno yamekuwa akizunguka tu kichwani kwangu.
Oh, wow, kweli Asma unachokizungumza?
Ya ndio mwalimu. Yaani sijui kama ningelala vizuri leo.
Asma.
Abe?
Mimi nakupenda sana. Na najua hiki nachokifanya nisipotumia akili kitanikosti baadaye. Wewe ni mwanafunzi. Alafu sasa kuishi na mwanafunzi ni kama umejitoa mwanga kwa lolote lile litakalotokea mbeleni. Asma, mimi ni kijana mdogo sana, lakini nimekupenda sana na ninahitaji baadaye uje kufikia malengo kama mimi ambavyo nilipo hapa, mfano mwalimu. Na mimi nahitaji siku moja ufike mbali, lakini pia uje kwa mke wangu. Na kuomba kitu kimoja, kuwa makini sana. Na mimi nakuahidi sitokusaliti na sitakuharibia masomo yako, bali nitapigana kwa ajili yako Asma.
Mwalimu Chidi, nafurahi kusikia hivyo.
Usijali Asma. Oh, okay. Hivi una simu Asma?
Ndio ninayo, ila sipendi kutumia, hasa kipindi hiki tutakachokaribia mitihani.
Lakini baada ya kumaliza mitihani si utakuwa unatumia simu?
Ndio mwalimu, mimi nitakuwa natumia simu.
Alafu usiniite mimi mwalimu bwana. Napokuwa na wewe usiniite mwalimu. Niite Chidi. Alafu oh, kuhusu mambo ya simu mimi nimekuelewa, ila jitahidi sana usome. Asma, nimekukubali sana kwa uwezo wako darasani. Ukifanya vizuri katika somo langu, nitaongeza mapenzi zaidi kwako.
Chidi, na mimi navyolipenda somo lako, nitajitahidi sana kwa uwezo wangu wote.
Asma na Chidi walipiga stori nyingi sana mpaka walifika nyumbani kwa kina Chidi, na hapo Chidi akamwambia Asma, Asma, Karibu ndani umsalimie mama. Mdogo wangu sasa hivi atakuwa bado hajarudi chuo. Bado mimi naishi na mama na mdogo wangu tu.
Yaani ukubwa wote huo bado unaishi kwa mamako?
Ya Asma, nakusubiri wewe tu nikuoe, nihame hapa nyumbani.
Emtoka huko.
Asma na Chidi waliingia ndani ya geti lile wakiwa mlangoni. Chidi alimuita mama yake. Mama Chidi. Mama Chidi.
Ushafika sasa mtoto Chidi, haya niambie.
Ah, nimerudi bwana, toto lako hapa mama.
Karibu toto langu, karibu wewe.
Chidi na mama yake walikuwa na utani mwingi sana. Alipofungua mlango mama yake alipomwona tu mwanae amefuatana na mwanafunzi alishtuka na kusimama na kuwa akisema,
Mtume wewe, miaka 30 na kuchungulia hiyo.
Chidi alimfuata mama yake na kumwambia, mama usiogope. Mimi mwanao najitambua sana. Ondoa shaka na nimejiamini kukuletea mkweo. Yaani nimejiamini sana kukuleta mkweo leo. Na huyu ndiye mke wangu wa baadaye. Nampenda sana kiukweli.
Mwanangu, angalia sana. Naogopa sana wanafunzi mwanangu, sije kuniua na pressure ujue.
Au sijali baba. Asma alimsalimia mamake Chidi na kisha waliagana na kuondoka kuelekea nyumbani kwao. Basi Asma baada ya kutoka kule kwa Mwalimu Rashidi alielekea moja kwa moja nyumbani kwao. Kufika mamake akaanza,
Shoga yangu, mbona leo kama umechelewa vipi? Maana umefanya niende mpaka kwa kina Sheila kukuulizia. Wakasema umekuacha shuleni, ilikuwaje leo? Mama, jua kwamba tunakaribia mitihani ya moko. Ukirudi mapema na unavyojua kutuma mpaka natamani kulia eti. Kwa hiyo nilikuwa najisomea. We mtoto wewe, hebu acha maneno yako. Kazi zote nazozifanya mimi ushawahi kuona mimi nakutegea? Hapana mama, ila jua mimi ni mwanafunzi, lakini pia nahitaji muda mwingi sana kupumzika ili niweze kusoma vizuri, ili nifaulu mitihani yangu baadaye, tuwe na maisha mazuri baadaye, tupate maisha bora. Mama, maisha mimi kiukweli sifurahii hata kidogo. Sawa mwanangu, kwanza leo mimi nimekuelewa, nitakupunguzia kazi zote ngumu. Nahitaji usome kwa bidii mwanangu, maana baba yako amekimbia. Amekimbia ujauzito wako kipindi cha nyuma. Mpaka leo hii sijawahi kumwona baba yako. Hivyo basi soma sana mwanangu. Soma sana. Sawa mama, mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana mamangu, na ndio maana najituma nipambane ili tuishi vizuri hapo baadaye. Sawa mwanangu, kapumzike. Kapumzike sasa.
Msikilizaji, Asma alielekea chumbani kwake na kubadilisha nguo zake na kutoka sebuleni kupata chakula na kisha kujipumzisha kidogo. Lakini akiwa anataka kuandaa chakula cha jioni, mara alikuja Sheila.
We Asma, Asma, abe, umerudi? Sasa nibaki shule mimi kwetu kule jamani na wewe. Sawa, lakini shoga yangu, njoo tuzungumze kitu kimoja. Tusengenye we, tusengenye mambo yetu kwanza.
Mara kweli mama Asma akawa ametokea akaanza kusikitika kwanza. Jinsi Sheila anapozungumza kwa kujitamba utazani kwamba kuna mtu anamshushia kichambo.
Asma, hebu njoo kwanza. Maana mama yako unavyomjua sasa hivi tu akisikia tu ataanza kugomba. Hebu njoo.
Sheila alimvuta Asma kwa nje. Asma ile kutoka tu nje, alipopiga jicho kando, macho yake yalikutana macho ya Chidi, alishtuka sana. Lakini Chidi alimfuata na kumwambia, Sheila, usishtuke sana. Nimekuletea saa yako ulisahau nyumbani. Mimi nilipokaa nyumbani nikawa nimeboeka sana. Nikaamua nije nikuletee saa hii. Umeelewa? Nimeamua nije nikuletee saa yako. Asma alimsogelea Chidi na kumwambia,
Ina maana Sheila anajua kila kitu kuhusu mahusiano haya?
Usijali Asma. Sheila ni shemeji yangu kwa rafiki yangu, hivyo basi usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi naye, na ninamwamini sana Sheila.
Okay. Nashukuru kwa hilo. Mimi naenda kupika ndani.
Okay, basi sawa Asma, kwaheri. Lakini kesho usiondoke mapema pia. Nina mengi ya kuzungumza na wewe.
Basi sawa Chidi, kwaheri.
Haina no, bye bye. Chidi alimsogelea Sheila na kumuaga na kisha kuondoka zake pia. Sheila alimfuata Asma na kumwambia,
Asma, usiogope shoga yangu, Ticha Chidi anakupenda sana. Na imani hivyo. Basi sawa shoga yangu Sheila, acha mimi nikapike. Sawa? Sawa mwaya, mimi muda huu nenda zangu kwa kibwana changu kusimamia show. Sina hata muda wa kupika hapa. Wakitaka watapika wenyewe, wasipotaka wataacha. Mimi na bwana wangu tu nenda zangu huko kwake, ataenda kununulia chakula. Haya Sheila. Asma na wewe muda mfupi tu unaweuka kama mimi kweli. Embo kwaheri bwana.
Sheila aliondoka zake na huku akimwacha Asma katika mshangao mzito na maswali lukuki kichwani kwake pasipo majibu. Naye aliamua kuingia ndani na kuanza kupika chakula cha usiku. Alipomaliza aliingia chumbani kwake akawa amejiandaa kuoga. Na kisha alipomaliza kuoga wakatazama tamthilia kidogo na kuvuta muda, kisha walikula na kuingia chumbani kwake kujipumzisha. Lakini bado Asma alikuwa akiwaza sana kuhusiana na Chidi.
Hivi ni kweli Chidi ananipenda mimi au ndo anataka tu kunichezea? Maana wanaume ni watu wadanganyifu sana. Ila kwa kuwa nipo naye nitajitahidi tu kujitahadhari naye.
Binti alipokuwa akiendelea kuwaza hivyo alivuta shuka na kulala na kuipisha siku hiyo ipite. Asubuhi na mapema Asma aliamka akafanya usafi wa nyumbani pale na kisha akajiandaa kwenda shuleni. Alipofika tu darasani alikuta mwalimu Chidi ameanza kipindi cha biology. Kwa siku hiyo alikuwa na dharura, hivyo basi wakawa wamebadilishana kipindi na mwalimu wa Kiswahili ili yeye awahi kufundisha kisha ndio aondoke vizuri. Asma aliona aibu sana kugonga mlango, lakini Ticha Chidi akaamua kufanya kama hawapo hivi kwenye mahusiano, akamwambia, leo vipi, mbona kama umechelewa sana? Yaani nilikuwa na vipindi viwili, lakini unakuja kipindi cha pili kweli, tena dakika za mwisho kabisa. Aya, nahitaji kukuadhibu ili kesho na kesho kutwa usichelewe. Mrembo Asma alikuwa yupo tayari kwa lolote na kwa muda huo, lakini wanafunzi wenzake wakamtetea kwa kusema,
achelewagi huyo mwalimu, leo tu tunaona ajabu, msamee mwalimu, msamee teacher.
Mwanafunzi mmoja pia wa kiume alizungumza hivyo. Kwanza unamwadhibu vipi mtoto mzuri kama huyo bwana? Mwalimu Rashid alimwangalia sana mtu huyo aliyezungumza na kisha akamruhusu Asma kuingia na kuketi katika kiti. Mwalimu Rashid alipomaliza kipindi chake akaondoka zake. Asma alikuwa bado yupo ametulia tu kwenye siti akiwa busy na mambo yake. Mara Sheila rafiki yake huyo alimfuata na kuanza kumsemesha.
Shoga yangu, leo vipi, mbona kama umechelewa sana? Au ulikuwa na chat na Chidi? Hapana Sheila, sina namba zake mwalimu, na sasa hivi situmii simu, nimempa mama nitunzie. Yani wewe ka, yani mimi naona kama uliteleza tu kuzaliwa mjini, maana watoto wa mjini hatupo kama wewe shoga. Sheila, nakuomba nisikilize kwa makini, tuachane na hayo. Nisimulie ulivyoenda kwa bibi wako ilikuwaje? Yaani unapenda mambo yangu wewe. Yako utanisimulia lini? Maana nahisi bado njia imebana kwako. Ila usijali shoga yangu, mimi nilienda. Nakwambia nikamshushia bonge moja la mapenzi, nikamshughulisha mpaka akanipigia saluti. Yaani ule dogo akija kuniacha mimi sidhani kama atapata raha kama nazompa mimi. Maana mpaka mlango wa nyuma anapita napokuambia shoga yangu. Na sipati picha, siku nikimwambia simtaki, nahisi atalia kama mbuzi mmee kabisa yatima. Sheila, mbona kama una mambo hivi shoga yangu? Ila uliposema mpaka mlango wa nyuma anapita umemaanisha nini?
Hadi sehemu za haja kubwa, kwa hiyo anatumia. Jibu ndo hilo shoga yangu, sitaki kujieleza sana.
Msikilizaji, baada ya Sheila kumjibu hivyo Asma, Sheila alitoka na kwenda kukaa katika kiti chake, lakini Asma hakuacha kumwangalia Sheila, maana hakuamini anachoambiwa. Lakini Sheila alikuwa anatabasamu tu anavyoangaliwa na Asma. Maisha yaliendelea na hatimaye walifanya mitihani, mtihani wa taifa, na kisha wakawa wapo nyumbani kusubiri matokeo. Asma akiwa na Sheila wanapiga stori za mapenzi mtaani. Maana Sheila hakutaka hata kuacha mada kuhusiana na mapenzi yapite. Alipenda sana kuzungumzia mada hizo.
Yaani shoga yangu, shule tumeshafunga, kwa hiyo Ticha Chidi utaenda kumpatia lini? Utaenda kumpatia lini lilo tunda? Maana ninavyomuona vile ni kama na ugwado wa muda mrefu. Jamani we Sheila, mwenyewe hataki hata kuzungumzia habari hizo. Hataki kuzungumzia habari hizo kwa sasa. Kwa nini unapenda sana muda wote habari hizo? Tuache bwana. Vipi mfano tukifeli? Tutarudia tena form 2? Wewe ndo chizi kweli yani? Utarudia mwenyewe form 2? Unajifanya mpenda shule? Mimi nikifeli ndo basi tena. Nitakuwa huru na mambo yangu kwa kila kitu. Sheila wewe. Nimeamini wewe ni kopo kabisa yani. Kama ndo maziwa yote yameshaisha, ndo limebaki kopo tu, na tena linakutwa hasa kwa sasa hivi. Halo, utajua mwenyewe.
Sheila aliondoka zake na kuelekea kwao. Asma alibaki na mawazo lukuki kuhusiana na rafiki yake yule. Yaani kila siku ndo alizidi kabisa kuharibika kwa matendo na mienendo yake. Lakini ghafla simu yake Asma iliita pale pale, na alipotazama mpigaji alikuwa ni Chidi mwenyewe. Alimsave my only. Alipokea simu.
Hello.
Hello. My heart Asma. Mama anaumwa sana, basi nakuomba njoo nisaidie. Njoo nisaidie kumwaisha hospitali, mama yangu anaumwa.
Unasema
Ya, anaumwa mama. Asma alikata simu na kuingia ndani na kuvaa nguo pasipo hata kuoga, na kisha kutoka nje na kuchukua bodaboda mpaka kwa Chidi. Hapakuwa mbali kihivyo na pale ambapo walikuwa wakiishi. Alikuwa anahisi ni kweli mama ana tatizo kubwa sana. Hivyo basi hakuwa na budi kufanya hivyo, na alifika na kufungua geti moja kwa moja na kuingia ndani na kuanza kuita Chidi, Chidi. Aliendelea kuita hivyo Asma. Asma kwa muda huo alikuwa haelewi Chidi atakuwa wapi, lakini akiwa anaendelea kuita, Chidi alitokea nyuma yake na kumkumbatia na kumwambia, "Oh, surprise my heart." Asma alijitoa katika kumbatio na mikono ya Chidi na kumuuliza,
Chidi, mamako yuko wapi?
Asma, mama amesafiri, lakini nilikuomba tu uje tusherehekee birthday yangu Asma. Najua usingefika ninapokujua wewe, usingefika nyumbani.
Chidi, kwa hiyo mama haumwi, ila umenidanganya tu.
Ni kweli Asma, nimekudanganya na kuomba nisamehe sana. Asma alichukia sana akaamua kuondoka, lakini Chidi aliwahi kumshika mkono na kumvutia kwake na kisha kumwambia, "Please, please my only one, nakuomba sana nisamehe, nahitaji kusherehekea na wewe."
Mimi sitaki, acha nipumzike nyumbani.
Chidi alimwangalia sana Asma pasipo kusema chochote. Alimwacha na kwenda kukaa katika sofa. Asma akajua atakuwa amemkosa sana. Hivyo basi akamsogelea Chidi na kumwambia,
Chidi, umekuwaje sasa? Nakupenda mwenzio, ila naomba usinidanganye tena mwenzako, nina mshtuko mbaya sana.
Mimi nimekuelewa Asma. Karibu sana ndani.
Ndio unaenda kusherehekea huko chumbani?
Ndio, kwani kuna ubaya my only?
Chidi jamani.
Kama unanipenda Asma, twende wote.
Nakupenda lakini.
Na kabla Asma hajazungumza chochote, Chidi alimshika mkono na kumpeleka chumbani. Walielekea chumbani kwake na walipofika karibu na mlango wa chumbani kwake, Chidi alimziba macho Asma na kufungua mlango. Na kisha baada ya muda akawa amemtolea mikono yake katika macho ya Asma.
Asma alipoona chumba cha Chidi alijikuta akishangaa sana.
Oh, wow.
Chumba kilikuwa na marafiki wa Chidi pamoja na ndugu zake. Chidi alimkaribisha Asma kwa furaha sana. Asma, karibu sana. Happy birthday to me, Asma.
Wow, Chidi, happy birthday to you.
Na hapo alimwagia Chidi mawaini, soda, maji pamoja na kila aina kimiminika ambacho kilikuwepo hapo. Wote walikuwa na furaha sana kwa siku hiyo. Baada ya muda kidogo keki ikawa imeletwa, Chidi alikata keki. Lakini kabla ya kuanza kuwalisha akamsogelea Asma na kuanza kusema machache. Ndugu na marafiki zangu, huyu ni mpenzi wangu na ndio mke wangu mtarajiwa. Na keki hii ilitakiwa aanze kula mama, lakini mama yangu hayupo. Kwa hiyo nafasi yake ameichukua Asma. Watu walipiga vigelegele. Chidi alimlisha Asma keki kwa kutumia mdomo wake. Asma aliona aibu sana, lakini hakuwa na jinsi, alikubali kwa kuwa pale hapakuwa na rafiki yake yoyote mbea. Walikula wakacheza muziki mpaka majira saa 1 za usiku. Asma kuwa amerudi nyumbani kwao. Alipotazama saa yake katika simu aliona ni majira saa 1 za usiku. Alishtuka na kumfuta Chidi pembeni na kumwambia,
Chidi, nimechelewa kurudi nyumbani na sijui mamangu atanifikiriaje, maskini ya Mungu, maana leo hata chakula sijakipika.
Asma, usijali mpenzi, nisubiri nioge nikurudishe nyumbani.
Hapana Chidi, wewe baki tu na wageni wako, mimi wacha niwahi tu nyumbani.
Na kwamba nisikilize Asma, huwezi kwenda mwenyewe. Basi ngoja mimi nivae hata suruali tu ndefu, nisibaki na kipenzi kama hivi. Msikilizaji, Chidi aliingia chumbani kwake akawa amechukua suruali na kutoka sebuleni, lakini hakumkuta Asma. Akawa amevaa haraka haraka akawa ametoka nje na kuanza kuita Asma, Asma. Aliendelea kuita akazunguka mpaka akawa ametoka nje ya geti, lakini hakumuona yule kiumbe Asma. Kwa hasira akaanza kuvua suruali yake na kutaka kuingia ndani. Asma muda huo kumbe alikuwa amejificha, alimfuata akamwambia,
Hebu twende bwana, mbona kama unavua tena suruali?
Asma, unajua kwamba mimi nilijua ushaondoka ujue.
Hapana bwana, hebu twende. Twende basi. Nipitishe kwa Sheila, maana nikienda na Sheila nyumbani mama hatogomba kabisa.
Usijali mke wangu, ninavyokupenda wewe. Mwingine hakuna. Tutapitia huko. Asma alifurahia sana na alifurahia kuambiwa maneno hayo na Chidi. Ni maneno ambayo kiukweli kwake alikuwa ni matamu sana. Walifika kwa Sheila na kisha wakapiga story mbili tatu. Chidi akawa ameondoka zake na kurejea nyumbani. Sheila akambana rafiki yake vizuri tu.
Haya. Haya shoga yangu, nipe udambu dambu. Umetoa nini siku ya leo? Maana namuona ticha hata zipo hajafunga anavyokuambia shoga yangu. Sheila jamani, maneno gani hayo ambayo unaniambia? Ina maana unamchunguza mtu kiasi hicho? Wewe sio mzima tena eh? Nesi jamaa shakula mzigo, sio siri. Sawa, ndio nishampa. Ulizike wewe sasa. Shoga yangu, mimi nakutania tu. Naona unavyojifanya unaficha ficha tu kila kitu. Mapenzi hayafichiki bibie. Hayafichiki.
Asma alikuwa anafikiria maneno ya Sheila pasipo hata kuyapatia ufumbuzi. Lakini alimrudisha kwao akazungumza mengi na mama yake Asma. Hivyo basi Asma akapona kihivyo tu baada ya kupewa porojo nyingi sana. Msikilizaji, baada ya likizo kuisha na hatimaye shule zikafunguliwa na majibu ya kidato cha pili yakawa yametoka. Asma alifaulu masomo ya sayansi, hasa somo la biolojia, fizikia, kemia, ikifuatiwa na masomo ya kawaida tu. Asma alifurahia sana. Lakini Sheila alifeli kabisa, hakuambulia hata kwenye somo la Kiswahili. Hivyo wenzake wakienda shule, yeye alikuwa anaishia tu kwa wanaume na kufanya uasherati. Mwalimu Rashid aliposikia somo lake limeongoza kufaulu wanafunzi wengi sana akiongoza Asma, alifurahia sana. Masomo yalianza kidato cha tatu sasa. Mwalimu Chidi alikaza sana kwa wanafunzi wake aliotoka nao kidato cha pili, na wanafunzi hawakutaka kabisa kumwacha mwalimu wao, Kwanza alikuwa ni mdogo kiumri, alafu ana kipaji sana cha kufundisha. Asma alizidisha mapenzi kwa Chidi na huku akisoma kwa bidii sana. Sasa siku moja Chidi alishindwa kuvumilia. Akaamua kusema lililopo moyoni mwake na kumwambia Asma. Asma,
Abe,
nakupenda sana, lakini hisia zangu zimeshindwa kuhimili yale ambayo yapo katika moyo wangu. Nakuomba sana Asma, mpenzi wangu, nahitaji penzi lako na nimekumisi sana sio siri.
Chidi, mimi naogopa mwenzako, subiri nimalize shule basi. Si kwamba mimi sikumisi, nakumisi sana tu, lakini naogopa sana Chidi.
Sawa Asma, hakuna shida. Mimi nitakuvumilia hadi umalize shule, lakini usije kunisaliti kwa kuona nimekuvumilia sana Asma. Nakuomba.
Chidi, mimi nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia. Mapenzi yaliongezeka maradufu, hasa mwalimu Chidi alimpenda sana Asma. Kwani aliamini kwamba angekuwa msichana mwingine angeshamkubalia muda mrefu kufanya naye mapenzi, lakini aliona tofauti kabisa kwa Asma na wasichana wengine wa shuleni hapo. Mwaka ulisha vizuri na hatimaye mwaka wa mwisho, lakini pia ulikuwa vizuri kwa upande wa Asma pamoja na Chidi. Maana penzi lao lilizidi kabisa kukua kwa kasi na heshima pia ilikuwepo vizuri tu, na hatimaye Asma alimaliza kidato cha 4. Alimaliza salama kabisa na kuanza maisha nyumbani kusubiria matokeo. Sasa siku moja akiwa katika matembezi, Asma alikutana na rafiki yake wa muda mrefu wa kidato hicho cha pili kipindi hicho, aliyekuwa anaitwa Sheila. Na Sheila alikuwa amependeza sana. Sasa sijui walikuwa hawajakutana kwa muda mrefu. Asma kuweza kumtambua, lakini Sheila alimtambua vizuri Asma kwa kumuita.
Asma, jamani, hunioni? Jamani, oh, ni Sheila. Sheila ni wewe? Mbona kama umekuwa mrembo sana hivyo? Asma, mwanzo nimetoka mjini jana tu. Nimekuja kusalimia wazazi wangu, ndugu zangu, hata marafiki kama hivi nilivyokutana na wewe shogangu, na kesho mimi narudi mjini. Unafanya kazi gani huko mjini shoga? Maana nasikia kama huna kazi unahangaika sana tu, lakini wewe nakuona kama unapendeza sana shogangu. Mjini shule shogangu, hasa ukiwa mwanamke mrembo ndio unaonekana una masters ya kutosha. Sawa? Sheila, kwani unamaanisha nini kusema hivyo? Asma, mjini mimi najituma kama ujuavyo. Ukikaa mjini haukai na njaa. Sawa Sheila, mimi ndo nimemaliza masomo yangu. Nasubiria majibu yangu mimi nikasome yakiwa ni mazuri. Yaani bado shogangu na ganda tu na kusoma. Kusoma kote huko. We mambo yako kama msukule. Ndugu yangu, elimu haina mwisho wewe. Sheila, aya bana, mimi ngoja niwahi nyumbani kwanza. Mimi nakushukuru. Nimefurahi kukuona, ni muda mrefu umepita. Hata mimi nashukuru, lakini ushaona kichefuchefu eh? Yaani ukienda mara ya pili kwa Chidi, akutie tu mimba ninavyokuambia. Yaani mpuzi wewe. Unachojidai sijui ni kitu gani shogangu. Simwambie tu akutie mimba.
Msikilizaji, Asma alichukia sana maneno ya Sheila. Alimwacha shoga yake huyo na kuondoka zake. Alipofika nyumbani kwake, mara simu yake ilianza kuita. Alipotazama nani mpigaji, alikuwa ameona ni namba ya Chidi. Alipokea simu na kuzungumza.
Hello Chidi, my only one.
Asma, nimekumisi pia. Nakuomba njoo nyumbani basi. Mamangu hayupo. Asma naye mwenyewe kwa kuwa alikuwa anasimuliwa tu na marafiki zake kuhusu utamu wa penzi, hivyo basi hakuwa na jinsi ya kwenda kwa Chidi akujua utamu huo ambao alikuwa anasimuliwa na marafiki zake kwa muda mrefu. Alivaa kimtego siku hiyo, akawa amechukua bodaboda moja kwa moja mpaka kwa Chidi. Chidi hakuamini kumwona Asma, alimpokea kwa furaha sana, akamkaribisha chumbani kwake. Chidi alikuwa romantic sana, kumpagawisha mtoto wa kike Asma, naye mwenyewe alidata.
kwa kuzungumza maneno matamu ya kumpongeza Chidi. Maisha ya Asma pamoja na Chidi yalikuwa furaha sana, kwani kila mmoja alikuwa anamjali sana mwenzie kwa mahitaji yote yaliyokuwa yanawahusu wapenzi hao. Na hatimaye matokeo yalitoka, Asma alichaguliwa kwenda chuo cha nursing Mbeya. Asma alifurahia sana, kwani aliona karibia ndoto zake zinakwenda kutimia siku zijazo. Chidi pia alikuwa na furaha sana mpenzi wake kufaulu, lakini alikuwa na wasiwasi kuhusu kuibiwa penzi lake huko, kwani huko chuo kuna watu wa aina mbalimbali ambao wana ushawishi mbaya sana, hasa matapeli wa mapenzi ndio wamejaa huko mjini. Kwa kuwa Asma alikwisha kumtambulisha Chidi kwa mama yake na mama Chidi anamjua vizuri Asma, basi Chidi alimuomba sana mama Asma amsaidie baadhi ya vifaa vya kuendea chuo, kwani kuhusu ada wanapewa mkopo. Hivyo Chidi alimwandaa vizuri mpenzi wake na kisha wakawa wanahesabu siku tu kusubiri siku ya kuelekea huko chuo. Mama Chidi hakuacha kumsisitiza Asma kwamba Chidi anakupenda sana, hivyo basi usije kumsaliti kwa chochote, na kama hauwezi kumtosheleza amwambie mapema ili ajue anakosea wapi. Lakini msikilizaji, Asma kuonyesha kuwa kama Chidi hamtoshelezi, aliridhika naye. Asma na Chidi walitembelea maeneo mbalimbali kuyafurahia mapenzi yao. Kwa kuagana kwao, walipita katika mti mkubwa na kuchora majina yao katika mti, lakini pia kuchora majina yao katika mchanga. Waliacha nyayo zao katika mchanga, na ndio ilikuwa siku ya kuachana kwao na kuacha kumbukumbu kubwa sana. Basi walipomaliza kutengeneza kumbukumbu zao, walirejea nyumbani na kuendelea na majukumu mengine. Asubuhi na mapema, Asma aliamka na kujiandaa na safari yake kuelekea chuo. Chidi alichukua gari ya mama yake na kumfuata Asma nyumbani kwao na kumpeleka stendi. Wakiwa katika gari sasa, Chidi alikuwa na huzuni sana kwa ajili ya Asma. Asma alimwambia maneno haya Rashidi.
Chidi, mbona kama uko hivyo mpenzi wangu? Unajua unanifanya mimi niumie sana. Lakini pia amini mimi nakupenda sana. Sitakuja kukutenda Chidi. Sitakuja kwenda kwa wengine nifuate nini? Wakati kwako mimi napata furaha sana. Kwako napata kila kitu nikitakacho. Na tena unanisaidia. Please Chidi, usiwe hivyo. Unanifanya mimi nijisikie vibaya sana.
Asma, mimi nakupenda sana na nilikuzoea sana. Nilishazoea kuwa na wewe. Nilizoea muda wote. Lakini leo unaondoka, mpaka nusu muhula ndo unarudi, nitakumisi sana. Yaani kwa ufupi sijui nitakuwa na hali gani Asma.
Chidi, Chidi mpenzi wangu, hivi ulivyo ndio napenda. Sitaki uzidi mwili wako hata kupungua, kwani utafanya ubadilike sana, kupoteza mvuto wako. Nakupenda sana Chidi wangu.
Asma alimaliza kuzungumza, akawa amemkumbatia Rashidi wake huyo na kisha kumbusu. Na hapo Chidi kidogo alikuwa na matumaini. Walifika stendi wakakuta gari ndio linataka kutoka. Chidi alichukua begi la Asma na kulielekeza katika buti, na kisha Asma akawa ametoka na mkoba wake na kuelekea basi lilipo. Na hapo Chidi alitamani kumkumbatia tena Asma, lakini gari ilikuwa na haraka sana ya kutoka pale, kwani ilikuwa imeshachelewa. Hivyo basi aliingia katika basi na kumpungia mkono akiwa ndani ya gari. Chidi naye alimpungia mkono mpenzi wake huyo Asma. Mara ghafla akawa amedondosha chozi Chidi lililotua katika ardhi ya stendi ile, na kisha alifuta chozi na kuingia ndani katika gari yake na kurudi nyumbani kwao. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana, lakini mamake Chidi alipomwona alimsemesha, alimwambia hivi:
Mwanangu Chidi, Asma amekiri anakupenda sana. Unapaswa uwe na amani. Unapaswa umwamini. Unavyohisi kwamba atakusaliti ndivyo unavyomwombea awe na tabia mbaya, awe na tabia hiyo akuja kukusaliti hapo baadaye. Mimi naamini ukiwa na furaha ya moyo wa kujali, Asma Hatakuja kukusaliti. Naamini anakupenda sana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nipo ndani basi, mimi napumzika. Msikilizaji, Rashid aliingia chumbani kwake na kujipumzisha, lakini ghafla simu yake ikaita na alivyotazama akaona ni namba ya Asma. Alifurahia sana akapokea simu.
Halo mpenzi wangu, mimi nimejihisi mpweke sana, nimeshakumisi Chidi wangu ujue.
Asma, mimi tangia nimerudi hapa nyumbani na kuwazi wewe tu. Sijui kama nitakuwa sawa bila hata kukuona Asma wangu.
Chidi, mimi nakupenda sana. Kikubwa ni kuombeana mambo mazuri tu, na pia tusiache kuwasiliana mara kwa mara, na imani tutakuwa kama tuko pamoja hivi.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Chidi wangu, my only boy. Wewe ndio kila kitu katika moyo wangu. Wewe ndio baba wa watoto wangu wajae. Nakupenda.
Okay. Wow. Asante sana Asma. Sasa walau nina nguvu. Ngoja nioge alafu tutazungumza baadaye kidogo. Asma alikuwa na furaha sana kwani Chidi alikuwa anamjali sana na kumpa furaha hata akiwa mbali. Na kwa upande wa Chidi alikuwa na furaha pia. Basi turejee huko kwa shoga yake na Asma aitwaye Sheila. Sheila alikuwa na rafiki yake walikuwa wanazungumza mambo mawili matatu.
Yaani shoga yangu, mimi kila siku kutoa mimba tu nimechoka. Yaani naona tutoe tu kabisa hata na hichi kizazi yani. Tutoe na vizazi vyetu au unasemaje? Maana kutoa mimba kila siku mimi naona kama ni dhambi ujue shoga yangu.
Sheila alikuwa akimwambia rafiki yake ambao alikuwa anafanya kazi ya kudanga mjini asubuhi na mchana. Unaona kama watu asubuhi na mchana, lakini usiku hubadilika kabisa na kuvaa nguo zilizokuwa fupi na kwenda kujianika barabarani kutafuta pesa.
Shoga yangu. Kwanza embo ngoja. Hivi unadhani hii kazi utaifanya milele shoga yangu? Utaenda kustaafu, utahitaji mtoto na kizazi utakuwa ushatoa. Unapataje mtoto kwa mfano sasa? Bana, mimi kizazi naenda kukitoa. Mimi nizee huyo mtoto atakuwa na tabia gani kama sio za mama yake tu? Atakuwa anadanga tu mjini hapa. Mimi wacha nifikirie kwanza. Lakini kwani wewe ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya hii kazi? Anita shoga yangu, ni historia ndefu sana katika maisha yangu, lakini ngoja mimi nifupishe tu. Nilikuwa nasoma, si unajua mambo ya vijana. Kaka mmoja hivi akawa amenipenda na nilikuwa napenda sana kuangalia video za ngono kwa kipindi hicho. Hivyo basi nilimshawishi yule kaka tufanye kama vile vitu, akawa amekubali. Yaani mimi ndio nilikuwa namwambia kila kitu. Yaani kila wakati nilipokuwa nikibanwa na hisia nilikuwa namwambia. Yeye yule mkaka hakuwahi kuniambia kabisa. Basi nilifurahi sana kuwa naye. Tulipokuwa tumemaliza shule, majibu yalikuwa yametoka, mimi nikawa nimefeli, nikamwambia nioe. Majibu niliyokuwa nimepewa shoga yangu, sikutamani tena kupenda. Mpaka leo sitamani tena kupenda. Pole sana Sheila, kwa wanaume hao wenye mapenzi ya dhati ni wachache sana kiukweli. Ndio hivyo shoga yangu, kila nikimkumbuka moyo wangu unaniuma sana. Kwani nilimkabidhi moyo wangu nikajua yeye ndo mmiliki pekee, lakini tofauti kabisa kumbe. Pole sana shoga yangu. Ila muda umewadia. Muda umewadia mama. Ila mimi leo nimechoka sana. Nenda kupiga show mbili tu narudi kupumzika. Sitaweza kuendelea mpaka asubuhi. Show mbili? Mimi hata akitokea mtu mpaka asubuhi poa tu. Maana maisha bado sijaridhika nayo. Bado sijafikia kile kiwango ambacho nakitaka katika maisha yangu. Haya basi ngoja mimi nijiandae.
Baada ya muda mfupi wote walikuwa wameshajipamba vizuri, tayari kwa kuelekea kazini kwenda kudanga.
Msikilizaji, kwa huko Asma alifika salama chuoni na kisha alimtaarifu mama yake kwamba amefika salama, na kisha akampigia Chidi naye mwenyewe kumtaarifu vivyo hivyo. Lakini pia Chidi alisisitiza sana kuhusu penzi lao kutunzwa, asije kupewa mtu mwingine na akasalitiwa Chidi. Na Asma naye alimtoa wasiwasi kuhusiana na hilo. Siku zilikatika, maisha ya chuo ya Asma aliendelea vizuri, na kila mwanaume aliyemsogelea Asma alimchamba na hata kumkana kabisa. Ikafika kipindi walimpa jina la Kichambo Konki, jina ambalo kiukweli Asma kulipenda. Lakini hakuwa na jinsi kukubaliana na hicho, kwani alikuwa na wachamba kisawasawa. Na alikuwa anaheshimika sana pale chuoni na kupata marafiki wa aina tofauti tofauti. Asma alikuwa anajitahidi sana kujiweka karibu na Chidi, akiwa kwenye kundi wanajadiliana kuhusu somo. Akimaliza wanampigia mpenzi wake, na alikuwa na upendo, utasema kwamba wapo karibu. Hiyo ni kitu ambacho ilimfanya Chidi kupambana sana kazi na kununua nyumba nzuri, ya kwamba mpenzi wake atakapomaliza chuo akute Chidi ameshahama kabisa kwa mama yake na yupo kwake. Basi kwa muda huo jamaa alimfuata mama yake na kumwambia kila kitu. Yaani Rashidi alimwambia mama yake siku hiyo wapo nyumbani. Mama, mimi nimeshapata nyumba. Kwa hiyo hapa mimi nahama kwako. Baki na watoto wako, ubaki salama mama.
Chidi jamani, si usubiri kwanza arudi Asma. Au maana nyie vijana mna mambo mengi ujue. Asma ameniachia ulinzi, ukimsaliti mimi ndo nitakuja kulaumiwa mwanangu ujue.
Mama, kwa jinsi mimi ninavyompenda Asma, sitoweza na siwezi kumsaliti.
Haya sawa baba, safari njema.
Siku zilisogea na hatimaye semester ya kwanza ikawa imeisha. Asma akampigia simu Chidi kwamba chuo wamefunga. Chidi alimtumia pesa ya nauli. Asma akawa amepanga nguo zake vizuri kwa kujiandaa na safari yake. Safari ilikuwa inafanyika kesho asubuhi. Lakini akiwa anapanga nguo na huku anazungumza na Chidi, alifika rafiki yake mmoja na kumwambia kwamba
Samahani Asma, unahitajika hapo nje mara moja.
Asma alimwangalia rafiki yake na kumuuliza, ni nani ambaye ananiita kwa usiku?
Kama mume wangu ndo nazungumza naye sasa hivi hapa. Asma, mimi simjui lakini ameomba sana na kuita.
Ah, okay. Nakuja. Asma alikaa ndani kwa muda mrefu mpaka alipomaliza kuzungumza na Chidi ndipo alipotoka nje ya hosteli yao. Alipotoka nje alimkuta bonge moja la HB. Asma alishtuka sana kutokana na uzuri wa huyo mkaka. Alimsogelea na kumsalimia vizuri na kisha kumuuliza,
Nasikia nimeitwa Nani ameniita, ni wewe au?
Ya, ndo mimi. Dada, mbona kama umechelewa sana kuja hapa nje nilipokuwa nimekuita? Ina maana kama tungepanga kutoka ungekuwa umechelewa kama hivi pia.
Kaka, hivyo usizungumze tu shida yako, mbona kama unazunguka sana?
Samahani sana. Kama utakuwa haujui ni hivi, mimi nimeagizwa nikufuate, kwani unapoelekea wewe ndipo ambapo mimi naelekea. Na aliyeniambia nikupitie ni Chidi, kwani nimezungumza naye muda sio mrefu.
Mbona kama sikuelewi kakangu?
Nadhani wewe ndio Asma, mke wake na Chidi. Mimi Chidi kanipigia simu, kaniambia nikupitie hapa hapa chuo. Kwa kuwa mimi naelekea kule kule pia nikuchukue.
Hapana kaka, nahitaji kuzungumza na Chidi kwanza.
Huyo kaka alichukua simu yake na kupiga. Iliita na kisha kapokelewa. Oa. Halo Chidi.
Hello.
Shemeji nimemwona hapa, lakini kama haniamini kabisa nahitaji kuzungumza na wewe.
Lazima awe na wasiwasi bana, maana nilisahau kumpa taarifa. Hebu mpe simu kwanza.
Asma alipewa simu na kuzungumza na Chidi.
Halo Chidi. Eti kweli anaoniambia huyu mkaka? Na kwa nini hukuniambia mapema?
Asma mke wangu, nisamehe sana. Unajua mimi na wewe tunazungumza mengi sana, hivyo basi siwezi kukumbuka vyote. Bibi, nakuomba nisamehe tu katika hilo.
Kwa hiyo Unaniambia nipande gari sasa hivi na huyu rafiki yako?
Mke wangu, ndiyo bana, uwahi kufika, nimekumisi sana ujue mwenzio.
Unamwamini sana rafiki yako?
Asma, huyo ni kama ndugu kwangu. Usijali na kwamba umwamini sana mama. Kama umeshapanga nguo, panda uje naye nyumbani. Asma alikata simu na kumwangalia sana yule mkaka na kumuuliza, unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Hashim. Asma aliingia ndani akawa amechukua begi lake na kuaga marafiki zake na kisha kutoka nje kwa kuwa alikuwa ameshaoga, hivyo basi ilikuwepo ni kubadilisha nguo alizokuwa amezivaa na kubeba begi lake tu. Alipofika nje, Hashim alimsaidia begi na kuliweka kwenye buti na kisha akawa amemfungulia mlango wa gari. Kisha naye mwenyewe akaingia ndani ya gari, kisha safari ikaanza. Kila mmoja alikuwa yuko kimya. Asma alikuwa na chati na Chidi, maana alikuwa anamlaumu sana kwa wakati huo. Alikuwa anamlaumu. Yule mtu jinsi alivyokuwa handsome kwa kweli alidata tayari Asma. Lakini hakuonyesha kama ameshadata. Hashimu muda huo alipokuwa anaendesha gari, Asma alikuwa ameshalala. Hashimu alimuonea huruma sana, maana sehemu yenye zebra iliyokuwa juu sana huwa anajigonga sana, hivyo basi akawa amesimamisha gari na kumwamsha Asma. Asma, Asma, samahani, naona umechoka sana. Na sasa hivi ni kama majira saa 7 za usiku. Bado kama masaa 3 hivi kufika tunapoenda. Sasa vumilia kidogo tu. Hapo mbele kuna hoteli, utapumzika na kisha asubuhi tutamaliza safari yetu. Asma alitikisa kichwa kuonyesha kwamba amekubali, lakini kwa wenge la usingizi tu. Hashim aliendesha gari mpaka karibu na hoteli mojawapo ya kawaida sana. Akapaki gari pembeni na kumwambia Asma kwamba ashuke. Alishuka Asma, lakini alikuwepo hana hata balance ya kutembea. Na hapo Hashim alimsogelea na kumshika mkono na kuingia naye katika hiyo hoteli. Akalipa chumba kimoja, wakawa wameingia chumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Asubuhi na mapema Hashim aliamka majira kama saa 11 na kujiandaa kumwamsha Asma wajiandae waondoke na safari. Asma. Asma. Asma ndo kwanza alikuwa anajigeuza tu kitandani. Hashim aliendelea kuita. Alimuita tena. Oi, shemeji. Washemwe. Alikuja kushtuka binti na kusogea kando kabisa na kumuuliza,
Hashim, tumelala wote humu ndani?
Ndio shemeji, kwani tatizo nini?
Hashim, nikigundua umenifanyia jambo baya humu ndani, hatoki mtu nakwambia.
Asma alisimama na kuelekea bafuni kujichunguza. Lakini alijikuta yuko sawa, akaoga maji na kisha akawa amerudi pale chumbani. Akamwambia Hashim, nataka kuvaa, nisubiri hapo nje. Hashim alitoka nje na kumsubiria mlangoni. Asma alipoona yuko sawa, yuko mwenyewe, alitoa taulo na kuanza kujipaka mafuta na kisha kuanza kuvaa nguo zake za ndani. Lakini alipokuwa anavua brazia, Hashim alifungua mlango na kuingia tena chumbani. Asma alishtuka na kubaki kishangaa tu. Na hapo Hashimu hakukwepesha macho tena, alianza kumsogelea na huku macho yake akionyesha kwamba yalikuwa na uchu wa muda mrefu sana na Asma. Lakini pia Asma alijisogeza karibu sana na Hashim, na watu walipatwa msisimko wa ajabu sana. Hapo sasa walianza kubadilishana mate kwa kupapasana pia. Hashim alimtoa brazia Asma, na Asma naye mwenyewe alimvua shati ya Hashim. Aliposhika mkanda na kutaka kufungua, mara simu yake ikaanza kuita. Hashim alichukia sana na kuchukua shati lake akiwa anavaa na kutoka nje. Asma alizungumza na Chidi na kisha akavaa tena brazia pamoja na nguo zake haraka haraka, na kisha akaanza kuwaza kilichotaka kutokea kwa muda mfupi pale.
Asma, mimi nilitaka kumsaliti Chidi wangu. Kweli nampenda sana Chidi, na ndio maana haikuwa Mungu niondolee hili pepo, nikutane mpenzi wangu kwanza nikiwa salama kabisa.
Na kisha Asma alisimama na kubeba mkoba wake na kutoka nje ya ile gesti hiyo. Hashim alikuwa akimwangalia sana Asma tangu akiwa anatoka ndani ya hiyo chumba. Mpaka alipokaribia gari, Hashim alifungulia mlango Asma aliingia garini pasipo hata kumsemesha tena Hashim. Aliwasha gari Hashim na safari ikaendelea. Muda huo Asma alikuwa akimwaza sana Chidi. Na kwa muda huo pia aliwaza alishataka kumkosea Chidi. Muda mfupi tu hakutaka kabisa hata kumwangalia Hashim zaidi ya kuwa busy na simu yake akitazama picha za mpenzi wake Chidi, na huku akitabasamu mwenyewe kwa kuonyesha tabasamu lilokuwa pana. Hashim alikuwa anaumia sana moyoni Hivyo basi akaamua kuweka mziki ili ajiliwaze tu mwenyewe katika safari yake ile. Yaani ilikuwa ni full vituko mpaka wanafika nyumbani kwa kina Chidi. Chidi alivyoona gari ya rafiki yake hakuamini kabisa macho yake. Na Asma alipomwona Chidi getini alimkimbilia na kumkumbatia Chidi kwa furaha sana.
Oh, wow baby. Nilikumisi sana ujue umekuwa HB zaidi mme wangu. Oh Chidi.
Asante sana mpenzi wangu. Na wewe umekuwa mrembo sana. Yaani university hakusemi uongo.
Wacha mambo yako bwana Chidi.
Hakuwa tena. Baada ya kuridhika na mazungumzo yao, Hashimu alishuka kwenye gari kiunyonge sana na kwenda kumsalimia rafiki yake, kisha kuingia ndani kwa pamoja. Kwa kuwa Asma na Hashimu nyumba ile hawakuwa wameizoea, Chidi waliwazungusha nyumba nzima na kisha kuingia ndani kula chakula na kisha kuanza stori za hapa na pale. Asma aliamua kwenda kupumzika chumbani na huku akiwacha Hashimu pamoja na Chidi wakipiga stori zao. Oi mzee, wa kile kifaa mwanangu umechukua wapi mwanangu? Na hakuna ndugu au labda tuseme labda dada yake na mimi nikawe pale pale mwana da. Kwa bachi la mwanangu mimi nimechoka, nimechoka mwanangu. Hashimu alianzisha story kwa mada nyingine baada ya Asma tu kutoka pale. Ah, rafiki yangu. Huyu yuko yeye tu kama yeye, hana dada wala ndugu wengine anapokuambia. I see. Wewe mwanangu umewahi kakani da. Anaheshima kinoma udemu alafu anajitambua kinoma. Shukrani sana kaka. Mungu anisaidia sana alafu da. Yaani unani udemu? Mimi nilianza naye kudeti tangu yeye akiwa form 2 ujue. Mpaka sasa hivi mimi niko naye ujue. Oh, kitambo longi. Ha? Kaka. Asa wewe unaweza sana. Kumbe wa muda mrefu mwanangu ndo hivyo eh? Oa, Udu anakupenda kinoma mwanangu alafu anakuheshimu ile mbaya yani. Ndio hivyo kaka. Wakiwa katika mazungumzo hayo, simu ya Chidi kaingia ujumbe. Alipofungua alikuta ujumbe umetumwa na Asma. Asma alikuwa anamhitaji chumbani. Chidi alisimama na kumwambia Hashim, "Wewe mzee, mimi niko ndani basi tutazungumza baadaye au vipi bwana?" Chidi aliingia chumbani na huku akimwacha Hashim ametumbua macho tu sebleni pale. Wakati huo Chidi alipoingia chumbani, Asma alikuwa amelala kitandani, lakini aliposikia mlango unafunguliwa tu, alisimama na kumkumbatia Chidi wake na huku akimwangalia kwa matamanio. Chidi akajua hivyo tu kwamba Asma anahitaji kitu gani, lakini akamuuliza, Asma, Asma, mbona uko hivyo baby? Una nini lakini?
Chidi, ai, please nimekumisi mwenzio, nimekumisi sana ujue.
Chidi alimsogelea na kumpa kile kitu anachokitaka mtoto wa kike. Basi kwa muda huo Hashimu alikaa sana pale sebleni kusikiliza sauti za mahaba tu zikitoka chumbani pale. Chidi pamoja na Asma waliendelea kujumuika huko wakipeana mambo matamu kwa muda mrefu huo. Basi Hashimu aliamua kutoka sebuleni na kuelekea chumba alichokuwa ameelekezwa cha kupumzika naye. Akaenda kupumzika, lakini hata hivyo sauti zilikuwa zikizidi kabisa kumtesa. Akaamua kuchukua headphone na kuweka mziki masikioni kwake ili asizisikie zile kelele mpaka akamepitiwa na usingizi. Asma na Chidi walimaliza mechi yao ambayo ilichukua zaidi ya dakika 90 na kuendelea, maana Chidi alikuwa amemisi sana Asma wake. Walikoga maji na kisha Asma kuelekea jikoni kuanza kuandaa chakula cha mchana, kwani muda ulishatimia. Asma aliandaa chakula haraka na kisha akawa amekaa na Chidi na huku akisubiri chakula, maana aliandaa kila kitu. Lakini siku hiyo walipikiwa kitu cha biriani. Walizungumza stori nyingi sana na huku akikumbushana mambo ya nyuma. Chidi alikuwa na furaha sana kiukweli, zaidi alipokuwa karibu na Asma. Baada ya muda mfupi chakula kilikuwa tayari sasa. Na hapo Chidi alimwamsha Hashim na kumwambia chakula tayari. Hashim aliamka na kuoga maji kidogo na kisha akaelekea mezani kupata chakula. Wakati huo Chidi na Asma walikuwa tayari wameshakaa mezani, washaanza kula chakula. Hashim alisogea na kuanza kula naye mwenyewe chakula. Wakati huo alikaa karibu sana na Asma. Walikuwa wanakula, lakini Hashim alikuwa anamsogezea tu miguu chini ya meza Asma na kuanza kumchezea chezea tu Asma.
Asma unajua alikuwa anahisi msisimko wa ajabu, lakini hakutaka kuonyesha yuko na hali tofauti. Akaamua kuondoka hapo na kuelekea chumbani, maana alikuwa ameshamisi kabisa mama yake. Hivyo basi alijiandaa na kutoka sebuleni kuaga Chidi pamoja na Hashim.
Chidi my love, baby wangu mie, nenda kwa mama, nitarudi baadaye.
Basi sawa, ukuwa makini huko njiani unapoelekea mke wangu.
Okay sawa baby, bye. Shem, bye.
Haina noma, basi safari njema eh?
Aya poa.
Asma alitoka na kuelekea kwa mama yake huyo. Hashimu na Chidi walipiga stori nyingi sana mpaka walimaliza kula. Na kisha vyombo waliweka katika karo la vyombo, na kisha wakawa wametoka kwenye mizunguko yao ya kawaida tu. Asma alifika kwa mamake, walisalimiana wakiwa na furaha sana. Hasa mamake alifurahia sana kumuona mwanamke amependeza sana, lakini pia tabasamu lake bado liko pale pale. Na hapo mamake akamuuliza vizuri Asma.
Mwanangu Asma, nipe siri ya kuwa na furaha kiasi hichi mwanangu. Mama, furaha yangu ni Chidi tu. Mama, yani nikikaa muda mrefu pasipo kuwasiliana na Chidi huwa nakosa amani kabisa. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru sana Chidi ananipenda. Na sijawahi kufikiria kama atanitenda kiukweli. Sawa mwanangu, nawe mpende sana, maana kiukweli amejitoa kwa ajili yako mwanangu. Nawe mpe heshima yake inavyostahili. Usijali mamangu. Sasa ningeomba nikupikie hapa ili nikisha kupikia tu niwahi kumwandalia chakula mume wangu. Asma jamani, kwa hiyo ndo ushahamia huko huko kabisa kwa huyo Chidi jamani du. Haya mama, we nenda tu kampikie, mimi kupika kwangu usiku nitapika tu chakula changu mwenyewe. Nitapika tu mwenyewe, hakuna shida. Sawa basi mama, mimi nitakuja kesho nikiwa mpweke, maana Chidi anatembea sana. Kwa rafiki yake amefika, basi wakikutana hapo, wakikumbuka tu sehemu zao, unakuta wanatoka, mimi nabaki mpweke. Nikikaa hivi, mimi nitakuja kukusalimia mamangu. Sawa mwanangu, kwa heri eh. Ah mama, bye.
Asma aliaga na kurudi kwa Chidi, na alifika alikuta vyombo kweli vichafu. Akabadilisha nguo alizokuwa amezivaa na kuvaa kanga pamoja na t-shirt la Chidi. Akawa anasafisha vyombo, lakini ghafla mlango ukawa umefunguliwa bila Asma kufahamu. Alitembea na kunyata mpaka alipomfikia Asma. Alimshika kiuno Asma, alishtuka sana akawa amegeuka, akakutanisha macho na Hashim. Alipotaka kuzungumza, Hashim akamziba mdomo Asma, akawa ameganda tu kama sio yeye. Hashim alianza kumchezea Asma pale sebuleni bila hata aibu yoyote. Asma alijitahidi kuvumilia lakini alishindwa na kumwachia kila kitu Hashim. Alimwachia amalizie. Basi Hashim alimbeba Asma na kuelekea naye chumbani kwake, lakini kabla ya kufanya chochote alisikia honi ya gari nje huko. Asma ikabidi atoke huko chumbani na kuelekea sebuleni akiwa na kanga yake. Akajifunga vizuri na kuendelea kuosha vyombo. Na huko Hashim alikuwa amechukia sana ujio wa Chidi kwa muda ule pale nyumbani. Hivyo basi aliamua kujilaza tu kitandani kwa hasira. Asma aliosha vyombo kwa haraka haraka, akawa anatoka nje kumwaga maji machafu. Sasa ile anatoka tu alikutana na Chidi yumo garini anasikiliza muziki. Akamwaga maji machafu na kwenda kumgongea katika kioo.
Chidi, Chidi, mbona hivyo? Njoo basi upumzike ndani, na nahitaji kuzungumza na wewe.
Oh, kumbe umerudi. Umerudi mama. Umerudi saa ngapi sasa?
Nimerudi muda sio mrefu, nimekuja kuandaa chakula ukipendacho mapema.
Mbona kama haukunijulisha mama? Unajua mimi nahitaji muda mwingi sana kuwa na wewe.
Basi twende tukazungumze nawe ndani, usishuke.
Chidi alishuka kwenye gari na kumshika kiuno Asma na kuingia naye ndani moja kwa moja. Kwa mahaba mazito pasipo hata kujua angechelewa tunda lake lingeliwa tayari na Hashim. Waliingia chumbani kwao vizuri. Walipofika chumbani, msikilizaji, walianza kuzungumza kuhusu siku ya kurudi kwao chuo na mazungumzo mengine, kisha Asma akaenda jikoni kuandaa chakula cha usiku. Muda wa kula chakula ulipotimia, Hashim alianza michezo yake ya kumchezea Asma miguuni chini ya meza. Hakujua kama miguu aliyokuwa anaigusa ilikuwa ni ya Chidi. Mungu wangu. Aliendelea na huo mchezo. Chidi akaona njia ya kumjua rafiki yake ana nia gani na mpenzi wake. Nikumshtukia tu. Hivyo basi Chidi akawa ameaga kuelekea chooni, na kumbe alibana kwenye mlango wa chumbani akiwa anaangalia kitakachokwenda kutokea. Hashimu alivyoona Chidi amezama chumbani, alisimama na kumsogelea Asma na kuanza kumchezea na kumkisi kwa mdomo. Asma alikuwa na wasiwasi sana, Lakini Hashimu aliendelea kumkisi na kumshika kabisa baadhi ya sehemu, na alipokuwa ameridhika alirudi kuketi katika kiti chake na kuendelea kula chakula. Msikilizaji, rafiki yetu Chidi alipatwa na hasira sana. Akawa anaanza kufikiria rafiki yake na vile mpenzi wake alivyokuwa ameshikwa, alibaki na hasira sana. Na hapo kwa kujizuia tu hakutoka tena sebleni zaidi ya kulala tu kitandani. Asma aliacha kula na kuelekea chumbani, alimkuta Chidi amelala. Alipatwa na wasiwasi sana. Akamsogelea kipenzi chake Chidi na kumuuliza,
"Kwani baby Chidi, una nini mbona kama hujafika kula chakula? Unaumwa mpenzi?"
"Oya, Asma, sijisikii vizuri."
Pole Chidi, nakuomba nikulishe basi chakula kidogo tu upate nguvu, maana haujala kabisa.
Msikilizaji, Asma alitoka sebleni na kumchukulia chakula Chidi na kuingia nacho chumbani. Alimlazimisha sana Chidi kula chakula, lakini Chidi alikula kidogo tu. Ila moyoni alikuwa na mawazo sana. Alikuwa na mawazo mengi sana msikilizaji. Lakini mawazo ya kwamba Asma hawezi kumsaliti zaidi ya Hashim ndo msaliti wake. Alimkumbatia Asma wake na kumwambia, "Asma, nakupenda sana mke wangu. Nitakulinda popote uendako."
Nakupenda pia Chidi wangu. Upendo wangu kwako ni kama lulu. Nakupenda na nakuhitaji sana Chidi wangu. I love you.
I love you too. Basi Chidi alipunguza hasira na kuzungumza vizuri na Asma kwa upole kabisa na kwa hisia sana. Basi msikilizaji, siku hiyo ikawa imepita. Siku zilivyozidi kuendelea, Hashimu aliendelea na kamchezo kake kale kale kakumchokoza chokoza tu Asma. Lakini Asma kuonyesha kwamba anataka kuwa upande mwingine, alikuwa anaogopa sana. Hivyo ilikuwa sitaki nataka. Siku moja Hashimu aliomba kabisa kuongozana na Asma kuelekea kutembea, kwani alikuwa ni mgeni sana maeneo hayo. Wachidie, naomba kutoka na shemeji, basi kuna sehemu nahitaji anipeleke na kunionyesha mazingira katika hili jiji. Unajua tena mimi bado mgeni bwana se. Aha, sawa, hakuna tatizo. Mimi kuna kazi naenda kuangalia. Naenda kuangalia jengo fulani tu hapo mitaa ya kati. Nipate wanafunzi wa tuition, si unajua tena. Sawa basi, mimi nitakukuta mzee au vipi? Poa, wacha mimi niwaache, mnashida. Chidi aliingia chumbani na kumwaga Asma kwamba anatoka. Asma alimhurumia sana Chidi, kwani alishajua nini kitakachokwenda kutokea hapo baadaye. Alimwaga kwa kumkisi na kisha Chidi akawa ameondoka zake. Lakini hakuwa anaelekea popote zaidi ya kuchukua taxi ili aone wanaelekea wapi na mwenyewe afuate kwa nyuma, ili agundue nani ambaye anamshawishi mwenzake kwenye hilo penzi la siri. Hivyo basi alikodi taxi na kusubiri Asma au Hashim, nani atakayemsaliti. Basi baada ya muda, Asma pamoja na Hashim walitoka ndani kwa kushikana mikono. Walipofika kwenye gari pia Asma alimfungulia mlango Hashim na kuingia kwenye gari. Na kisha Hashim akawa ameondosha gari. Na hapo kwenye gari kulikuwa kuna mahaba kama yote msikilizaji, na huku akizungumza mengi sana. Hashim alimwambia Asma, "Asma, hivi unajua kwamba Chidi hakupendi? Ila anataka kukuzeesha tu. Anataka kukuzeesha tu wewe pale. Mimi nakushangaa sana mrembo kama wewe upo upo tu."
Unamaanisha nini kwani Hashim?
Utanielewa tu. Unajua nimemwaga huyo bwanako kwamba kuna sehemu nakupeleka, lakini sikupeleki kokote. Asma, mimi nakupenda sana na nahitaji kudhihirisha upendo wangu kwako, na sitatumia tena muda mrefu. Nitakuwa hivyo basi, please nakuomba nipe nafasi.
Hashim, nampenda sana Chidi wangu. Yaani yeye ndo kila kitu kwangu kwa sababu amenisaidia sana na amenitoa mbali. Nampenda sana.
Embo Asma, acha utoto bwana. Hashim alisimamisha gari kando kabisa, ambapo alihisi hakuna yeyote atakayepita hapo na kuanza kumchezea Asma. Alimchezea vilivyo mpaka alishindwa kujizuia na kuanza kutoa sauti za mahaba, na hapo Hashimu ndo alizidisha kabisa mautundu kwa kuona kwamba mtoto ameshakolea. Hapo akalaza sita aliyokuwa amekaa na kumaliza yao. Walipomaliza ya kwao, Asma kumwangalia tena Hashimu zaidi ya kuinama tu kwa chini kwa aibu nzito. Wakati msikilizaji mambo yote yakiendelea, Chidi alikuwa anaona kila kitu.
Kwani alijificha sehemu pasipo hata kuona na yoyote. Hakuna aliyemwona kati yao. Chidi aliamua kurudi kwao, maana aliumia sana alipogundua kwamba mpenzi wake aliyemwamini kabisa na kumpenda amemsaliti na rafiki yake wa karibu. Chidi, msikilizaji, alilia sana. Alilia. Sasa akiwa kwenye taksi aliyokuwa ameikodi, mpaka dereva mwenyewe alimwambia, "Wa kaka, unavolia hautopata suluhu ya tatizo lako. Unatakiwa kuwa mpole, kwani kuumizwa tumeumia wengi sana. Lakini tulikubaliana na matokeo, hivyo basi nakuomba usitumie hasira, huu mchezo unahitaji hasira. Hata kama umeumia, lakini kwa mpole tu." Kaka, naumia mimi, naumia sana. Kwani nimemvumilia tangu anasoma. Anasoma yule mwanamke, nimemvumilia. Jiulize, wote wanawake sikuwaona hadi nikawa naye. Lakini mimi nilimpenda sana. Oh bro, mimi nilimpenda sana. Nilimpenda sana wangu. Okay, sikiliza. Wewe mtoto wa kiume mzee. Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Sawa? Usiingize haya mambo, tulia, jikaze. Msikilizaji, Chidi alifuta machozi na kuamua kutulia, kufikiria lile jambo alilokuwa amefanyiwa na rafiki yake wa karibu, ambaye hakuwahi kuamini kama atakuja kumtendea machafu kama hayo. Alifika kwao na kumlipa dereva taxi, lakini dereva akamwambia kwamba, wa ndugu yangu, asante sana kaka, usijali, mimi nimekusaidia tu, ila naamini tutakuwa marafiki katika hili. Unaweza kuja kijiweni kwangu ukitaka ushauri wowote. Pumzika salama kaka. Sawa, pumzika. Chidi aliagana na dereva taxi na kisha kuingia ndani. Alipofunga mlango hapo, hasira zilimjia tena. Alianza kulia kwa sauti kubwa sana mpaka hasira zake zilipoisha, akapatwa na usingizi, akawa amelala. Alikuja kustuka ni majira ya saa 2 za usiku, lakini hakuna dalili yoyote ya mtu kurudi hapo nyumbani. Alishakata tamaa kuhusiana na Asma. Aliamka na kupika chakula kidogo, alikula na kurudi kitandani kutafuta usingizi. Lakini msikilizaji, usingizi hakupata kabisa, kwani alikuwa akimwaza sana Asma. Lakini pia alikuwa amechukua picha ya Asma na kuikumbatia apate kujiliwaza vizuri. Lakini alipotazama saa yake ukutani, ilikuwa yapata majira ya saa 5 za usiku. Bado hakuna dalili ya kurudi mtu pale nyumbani. Alipatwa na hasira zaidi, na ile picha akaipigiza kabisa ukutani. Fremu ikavunjika, kwa amechukua ile picha yenyewe na kuichana chana kwa hasira kabisa. Chidi alilia sana siku hiyo, kwa sababu alihisi ni kama ndoto kile kitu kimetokea. Lakini alivuta picha na kusema kwamba hapana, sio ndoto tena, ni dhahiri, ni shairi, ni kweli. Na hapo alihisi msumari wa moto ukipita katikati ya moyo wake. Basi msikilizaji, majira saa 9 za usiku ndio anakuja kupata usingizi na akiwa pale pale chini. Msikilizaji, nyakati hazikuganda. Asma pamoja na Hashim walirudi majira saa 11 nyumbani. Walipofika walihisi jambo la utofauti, lakini hawakutaka kulichukulia jambo lile serious sana. Hashim aliingia chumbani kwake na kulala. Asma alipoingia chumbani alishangaa sana kumkuta Chidi amelala chini, alafu picha yake imechanwa. Alihisi Chidi atakuwa amechukia sana. Hivyo basi alifanya usafi wa haraka sana na kisha akawa amemuinua Chidi na kumlaza kitandani, na kisha akawa amemkumbatia Chidi kwa usiku huo. Majira ya saa 4 baada ya mwanga wa jua kupiga dirishani, ndipo Chidi ulimfanya amke na kuona amekumbatiwa na Asma. Na hapo alijiuliza mambo yaliyotokea jana, kwa sababu alikuwa amelala chini, lakini eti amejikuta yupo kitandani. Akakumbuka kwamba jana alichana picha, lakini alipotazama chini hakukuta kioo wala picha. Akawa anajiuliza, ina maana ile ni ndoto au nini? Mbona kama nilikuwa sielewi? Alianza kutafuta picha ya Asma lakini hakuiona. Hivyo basi akajua kwamba kuna nyakati alirudi Asma na atakuwa amesafisha hapa. Na baada ya kusafisha akawa amepanda kitandani na mimi kulikumbatia. Alianza kujiuliza hivyo. Basi ikabidi Chidi aanze kumuita Asma. Asma, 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 mke wangu nakupenda sana. Nakupenda sana Asma. Chidi, nakupenda pia mume wangu. Njoo basi tulale. Asma alimvuta Chidi na kumkumbatia. Chidi alikuwa anatamani hata kumtapika, lakini kiukweli alimpenda sana.
Akajua labda ni bahati mbaya, hivyo basi akaamua kumkumbatia na kupitwa na usingizi wote. Walikuja kushtuka majira saa 6 za mchana, na hapo Asma aliamka na kujisafisha mwili wake na kisha kuandaa chakula. Wakati chakula kipo tayari, Hashimu alisogea mezani kabla ya mwenye nyumba kufika. Asma alienda chumbani kumuita Chidi.
Chidi, njoo tule chakula tayari.
Asante Asma, nakuja usijali. Asma alitoka chumbani na kufika mezani. Hashimu alianza kumkonyeza Asma kiuchokozi sana. Asma naye mwenyewe kwa kuwa pigo la Hashimu alishakolea kweli kweli, alikolea nalo. Hivyo basi alibakia mlaini kabisa, akawachomoki tena. Baada ya kumwona Chidi anakuja akiwa anajivutavuta kama mgonjwa, wakawa wameacha michezo yao na kuwa na sura zilizokuwa serious kabisa. Chidi alipotaka sasa kukaa kwenye kiti, alihisi kizunguzungu cha ghafla akawa ameanguka chini. Asma alichanganyikiwa sana. Alimwamsha sana lakini Chidi hakuamka. Muda huo Hashimu alikuwa amekaa tu kwenye kiti akiwa anamwangalia Asma anavyohangaika kuhusu kumpepea mara mwagie maji, lakini Hashimu hakushtuka hata kidogo. Na ndipo Asma akamuuliza,
Hivi Hashimu, una roho gani wewe? Eh? Una roho gani nakuuliza? Huyu si rafiki yako, kwa nini unakuwa hivyo Hashimu? Eh? Umemsaliti na mimi, umefanya ni msaliti, lakini hajakufukuza, hajakutoa kwake, na ameshagundua kama tumemsaliti, lakini bado hajazungumza chochote. Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Oh, umemaliza eh? Kwani kumsaliti kwako yeye mimi kunanisaidia nini? So unataka mwenyewe nadhani kwamba ungekuwa na msimamo thabiti, mimi ningekupata wewe? Huna akili mwenyewe, usinipigie kelele hapa.
Hashim, yako wapi mapenzi ulioniahidi? Eh? Leo tatizo dogo tu unanitamkia maneno makali kiasi hicho, kwa nini? Kwa nini?
Hebu kwenda zako wewe. Wadada kama nyinyi ndio mnaongoza kwa kuvunja urafiki na ndoa zenu wenyewe. Pumbavu zako wewe. Mimi na wewe sina makao tena. Naondoka zangu. Sikupendi. Hashimu akawa amesimama na kuondoka. Asma alilia sana. Aliendelea kumlilia Chidi lakini pia Hashim, kwani alimpatia mwili wake akategemea kwamba ataheshimiwa na kupendwa. Na Chidi pia aliamini kwamba ni mwanaume pekee aliyekuwa anampenda, sijui alikuwa amemsaliti kwa sababu zipi. Lakini Asma leo anashuhudia ameambulia maneno na shombo kutoka kwa huyo Hashim. Mapenzi yako wapi? Yako wapi mapenzi? Basi baada ya kulia sana, Asma aliamua kusimama na kumsogeza Chidi katika feni ili japo apate hewa tu ambayo itamsaidia kumzindua. Feni ilifanya kazi yake kama nusu saa hivi. Chidi alipata fahamu na kuanza kuweweseka. Alipoanza kuweweseka, alimtizama kipenzi chake. Asma, Asma, mimi nakupenda sana. Kwa nini unaumize moyo wangu mimi? Kwani nimekosa nini kwako? Kipi sijatimiza mama? Nakupenda sana. Asma aliposikia yale maneno aliumia sana. Yaani alimchoma vilivyo. Akaamua kusogea karibu na Chidi na kumwomba msamaha huku akiwa analia sana.
Chidi mpenzi wangu, nakuomba unisamehe sana. Ni shetani tu alinipita, lakini sikuwaza mimi kukuumiza kiasi hichi. Chidi, mimi nakupenda.
Chidi alianza kutokwa na machozi sana baada ya kukaa mbali na Asma. Alimwomba asimsogelee kabisa. Chidi alilia sana kwa hisia mbele ya Asma mwenyewe ili amuone jinsi gani ameumizwa. Asma alimhurumia sana Chidi na kuamua kwenda kumkumbatia kwa nguvu sana, japo Chidi hakutaka hata kidogo kusogelewa. Na kidogo Chidi alianza kufarijika na kuamua kumsamehe Asma na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Alimsamehe kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake. Asma na Chidi walipendana sana baada ya kupewa taarifa kwamba shule pamoja na vyuo vimefunguliwa. Hivyo basi Chidi aliamua kumuoa kabisa Asma ili atimize lengo lake la kuwa na Asma. Alimuoa. Wengi walisema kwamba mapenzi yao hayatadumu, kwani ukiangalia uzuri aliokuwa nao Chidi hataweza kuishi na mwanamke kama Asma. Lakini Chidi alitulia na Asma mpaka mama yake mwenyewe alishangaa, kwani ni wapenzi wa muda mrefu sana. Lakini pia hakukuwa na dalili yoyote ya kuachana, japokuwa Asma alimkosa sana Chidi.
Lakini hakuweza kuyaweka wazi, aliamua tu kuyamaliza kimya kimya ndani ya kilindi cha moyo wake. Waliamaliza kimya kimya akiwa wawili pia. Mwenyezi Mungu alibariki ndoa yao na kumzawadia mtoto wa kiume ambaye alikuwa ni handsome kama baba yake Chidi. Chidi alifurahia sana kwani aliamini Asma hataweza kumsaliti, kwani alishajibu msamaha kutoka kwake. Sasa msikilizaji, siku moja nakumbuka wakiwa hawana hili wala lile, Chidi alikuwa katika biashara zake. Kwa kuwa shule zilikuwa zimefungwa na alikuwa na biashara zake tayari, hivyo basi akawa anashinda katika maduka yake. Japokuwa kuna watu amewaajiri, lakini huwa anaenda kupiga story mbili tatu huko jioni anarudi nyumbani. Sasa siku hiyo Asma alikuwa anacheza cheza tu na mwanae wakiwa sebuleni. Mara ghafla mlango ukawa umegongwa. Asma akawa amejibu tu,
"Karibu, fungua mlango uko wazi."
Mlango ulifunguliwa na aliingia huyo mtu. La haula, msikilizaji, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Hashim. Asma alishtuka sana na kumlaza mtoto kitandani na kisha kushika kiuno na kuanza kumsema Hashim.
Ehe, kilichokusaulisha hapa mpaka ukarudi ni kitu gani? Maana ulinitukana na ukamwona rafiki yako sio chochote na ukaamua kuondoka. Leo unarudi kufanya kitu gani? Unarudi kwenye zizi? Wewe umekuwa mbuzi au ng'ombe?
Asma, mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Samehe 7 mara 70 mama. Najua hata wewe Chidi kakusamehe tu na ndio maana mpaka sasa hivi upo kwake. Please mama, nimekuja ili tu nisamehe mamangu.
Koma mbwa wewe. Mimi mwanangu huyu hapa. Jitu zima uniite mimi mama, lione jinsi lilivyokuwa pumbavu kama hili. Pumbavu zako wewe. Unanihitaji mimi mama? Mwanangu ndo huyu hapa ndo anayeniita mama, sio wewe.
Asma alikuwa na hasira sana na ndipo akawa amemchukua mtoto wake na kwenda kujifungia naye chumbani, na huku akisikiliza yale maneno ya Hashimu ya mwanzo. Na sasa yalikuwa ni tofauti sana, na ndipo akawa amekumbuka kwamba hata naye mwenyewe amesamehewa na Chidi. Sasa kwa nini amchukie Hashim? Kwa nini amchukie kiasi hichi? Lakini akasema kwamba
hapana. Hapana. Nikimsamehe Hashim nitakaribisha tena ukaribu naye. E Mungu niepushe na huyu mtu.
Asma alipatwa na usingizi mzito, amekuja kushtuka Chidi aliporudi na kumkisi Asma kwenye paji la uso. Asma alikuja kushtuka kutokana na lips za Chidi zilikuwa na ubaridi fulani hivi. Kwa ubaridi fulani amazing. Na kisha Chidi alimkisi mtoto wake vizuri aliyekuwa amejilaza katika kitanda, na kisha akawa ameketi kitandani na kumsalimia Asma na kisha kumuuliza, mke wangu vipi?
Salama tu za kazi, pole na majukumu.
Alhamdulillah, nishapoa. Mbona kama mgeni umemwacha peke yake sasa hapo sebleni? Eti Asma mke wangu.
Chidi mume wangu, huyu ni ibilisi tu, siwezi kuwa naye karibu tena. Chidi, mimi nakupenda. Sitaki kukupoteza Chidi.
Mama Samiri, mimi nakupenda pia. Ila haupaswi kumtenga kifo. Amwomba msamaha, kwa nini usimsamehe tu mke wangu?
Ina maana wewe umemsamehe?
Ndio, mimi nimemsamehe. Sasa nisipomsamehe yeye, hata wewe mwenyewe ningekuwa sijakusamehe. Mke wangu, yaliyopita yamepita. Wacha tuanze upya na ukurasa mwingine mpya, mama watoto. Sawa mtoto eh? Umenielewa mke wangu? Asma alimwangalia Chidi kwa muda mrefu sana. Ni kama alikuwa anajiuliza huyu ni mwanaume wa aina gani kuwasamehe waliomdhalilisha kiasi hicho. Lakini hakuwa na jinsi. Kwani mtendewa ameshawasamehe, naye hakuwa na jinsi ya kusamehe.
Sawa, nimekuelewa baba Samiri. Nenda basi kaoge ili umshike mtoto, alafu mimi nenda kupika jikoni.
Chidi alienda kuoga maji kweli bafuni. Asma alitoka nje na kumpita Hashim sebleni na kuelekea jikoni kuandaa chakula. Hashim aliendelea kumwangalia sana Asma, lakini akaacha mambo tu yatulie kwanza. Chidi alitoka bafuni akajifuta maji vizuri na kuvaa kaptula pamoja na t-shirt. Baada ya kufanya hivyo akawa amemchukua mtoto wake na kuelekea naye sebuleni. Alipofika sebuleni, Hashimu alianza kuzungumza. Kaka, naona mambo sio mabaya na katoto ushapata tena copyright kabisa. Ya ndio bwana, Mungu ni mwema, amenisaidia. Wewe sijui utaoa lini ndugu yangu, maana mimi nishaoa tayari. Na ndio maana tukapanga tuzae sasa. Oh wow kaka, mimi wewe sikuwezi. Mimi bado sijapata bwana, naona wote hawajatulia tu. Hapana ndugu yangu, sio hawajatulia, sema wewe Ndio haujaamua kutulia. Sawa brother, sawa, hakuna shida. Mimi nimekuja kwako na kuomba tu kitu kimoja ndugu yangu. Unihifadhi kwa mwezi mmoja tu hapa. Kisha nikipata tu nyumba mimi nitatoka kaka. Hashimu, wewe ni rafiki yangu na hapa ni kwako. Kuwa huru muda wote. Kweli ndugu yangu, kuwa huru. Kuwa huru. Asante sana kaka. Nakushukuru sana ndugu yangu. Hashimu pamoja na Chidi walipiga story nyingi sana na huku akisubiria chakula. Na hatimaye chakula kikawa tayari kwa kuliwa. Asma aliwaandalia wawili wale chakula vizuri na kisha naye mwenyewe akawa amejitenga akawa amekaa pembeni. Lakini Chidi hakujisikia vizuri, akamfuata Asma na kuchukua sahani iliyokuwepo na chakula na kuweka mezani na kisha kumwambia, Asma, Asma.
Abe,
Tangu lini unajitenga muda wa kula? Huu ni Hashimu, nadhani sio mgeni katika macho yako. Sasa nakushangaa ni kwa nini unajitenga kiasi hicho?
Nisamehe sana Baba Samiri, sitarudia tena.
Chidi alimkalisha Asma kitini na kuendelea kula chakula. Waliendelea kula wote kwa pamoja kwa muda huo. Maisha yaliendelea vizuri na huku Hashimu akiendelea kumlazimisha sana kumzoea Asma. Lakini Asma kutaka kurudi tena na kurudia lile kosa alilokuwa amelifanya. Amkose Chidi? Hapana. Hivyo basi alijiweka mbali sana na Hashim. Siku moja aliamua kuwachunguza kama bado wapo katika mahusiano au la. Hivyo basi Chidi akaamua kuwatega kwa kuwaaga kabisa kwamba anaondoka kwenye biashara zake. Akatulie kule kwenye biashara na ndipo atarejea kwa siku chache zijazo. Asma, mke wangu, mimi ninaenda katika biashara zangu. Naelekea nje ya mji kidogo, lakini nakuomba mtunze sana mtoto wangu. Nakupenda sana mke wangu, baki salama. Chidi alichukua begi lake na kutoka sebuleni akawa amemkuta Hashim. Naye mwenyewe anataka kutoka na kufuatilia mambo yake. Wakawa wameagana na kisha Chidi akawa amechukua bodaboda akajifanya kwamba anatoka maeneo hayo. Hashim naye alitoka kwenda kwenye mizunguko yake na kisha akawa amerudi jioni. Jioni sana hivi. Lakini akakuta Asma hayupo. Alipofungua mlango akakuta ujumbe katika karatasi uliosomeka.
Hashim, nakuchukia sana we mwanaume. Kama ulihisi kuondoka kwa Chidi utapata nafasi ya kuwa na mimi, umefeli sana. Umefeli sasa hivi. Sasa hivi najitambua na nampenda sana Chidi baba wa mtoto wangu. Kwa kuwa Chidi kaondoka na mimi nimeamua kurudi kwetu mpaka pale atakaporudi mume wangu. Wewe kaa tu, ukichoka utatoka. Kwaheri.
Hashim alishusha pumzi ndefu na kisha akawa ametulia kwa muda na kuwaza juu ya Asma kumwachia nyumba. Chidi kumbe hakwenda mbali, alikuwa kwa rafiki yake jirani tu hapo na karibu na kwake, akipima mazingira kama wamebadilika au vipi kuhusu tabia zao. Siku moja Chidi alimtafuta mke wake na kumwambia kwamba, mke wangu, nimekumisi sana. Wewe pamoja na mtoto wangu nimewamisi, narudi nyumbani kuwaona.
Mume wangu, mimi nimekumisi pia. Na mtoto ndo anatamani kabisa akuone. Kila siku anatamani kuuliza uko wapi babake, lakini anashindwa mtoto.
Au usijali mama, mimi narudi jioni na kuomba uandae chakula nikipendacho.
Usijali baba Samiri, na kuandalia chakula.
Chidi alikata simu na huku akijua kwamba Asma atakuwa amejifunza kutokana na makosa. Hivyo basi alifurahi sana kuona Asma amebadilika sana. Asma aliandaa chakula akiwa kwa mama yake, akawa amehifadhi katika hotpot na kisha akamwogesha mtoto akawa amerudi naye nyumbani kule kwa Chidi. Alikuta nyumba chafu sana. Alifanya usafi haraka haraka na kisha akawa amelala chumbani kwake, akaendelea kumsubiri baba Samiri wake. Na muda mfupi tu msikilizaji, Chidi akawa amerejea kutoka huko katika mizunguko yake. Aliingia akiwa na mizawadi mingi sana. Mizawadi kama yote alimpelekea mke wake pamoja na mtoto wake pia. Asma alimrukia mume wake vizuri kwa furaha kweli na mabusu motomoto kama yote, na hapo akawa amemaliza kabisa mambo yao, na kisha walioga vizuri maji, kisha wakasogea mezani kula chakula. Chidi akawa ameuliza, mke wangu Mama Samiri, Hashimu upo wapi? Mbona kama sijamuona?
Hata najua basi baba, sifahamu hata habari zake, hata simfuatilii sasa hivi mume wangu.
Kwa kuwa yeye ni mkubwa atajijua mwenyewe tu.
Basi walikula chakula chao na kisha kuingia ndani kupumzika. Majira saa 7 za usiku Hashimu alikuwa anarudi akiwa na mwanamke. Akakuta mazingira tofauti kabisa na alivyokuwa ameacha. Alijiuliza sana. Akajua Asma atakuwa amekuja kufanya usafi na kisha ameondoka. Basi aliingia ndani nako akakuta kusafi sana, na hapo ndipo alipomrudisha nje yule kahaba wake na kumwambia kwamba wataonana siku nyingine. Alichukia sana kiukweli. Hakuwa na jinsi, aliingia chumbani kwake akaoga na kujipumzisha. Asma pamoja na Chidi walikuwa wakiburudishana huko chumbani kutokana na kuumisiana kwa muda mrefu. Muda ambao Chidi hakuwepo, waliendelea kuburudishana huko kitandani. Waliendelea kutomasana huko na huko na kupeana mahaba na sauti kama zote za vilio. Maisha yalisonga mbele na hatimaye Chidi aliaga tena, lakini alisema hatochelewa kurudi. Na kisha akawa ameondoka. Sasa Asma akaona kwa kuwa Chidi hatochelewa, basi nitakaa ili nimsubiri hapa nyumbani. Mwezi wa kwanza ukawa umeisha na mwezi wa pili ukawa umeisha pia. Chidi hata kupatikana patikani kwenye simu. Na hapo Hashimu alianza kujipitisha pitisha tu na kiboksa chake kwa Asma. Na Asma alikuwa anachukia sana, lakini Hashimu hakuacha kabisa kufanya hivyo ili kumtega huyu mwanamke. Sasa siku moja Asma alikuwa na deki pale ndani anafanya usafi. Mara Hashimu akawa ameenda nyuma yake na kumshika kiuno, na huku akimtomasa mbavuni kwake kwa kutumia mikono yake Hashim. Na hapo ndipo Asma alipohisi msisimko mkali sana kutokana na kama miezi miwili hivi hajakutana kimwili na Baba Samiri. Hivyo basi mashetani na yenyewe barabara yakawa yamempanda sana. Hashimu naye mwenyewe akaongeza manjonjo mpaka Asma kanyoka na kujiachia kabisa. Hashimu alivua boksa yake na kubaki uchi wa mnyama, na huku Asma kwa muda huo alikuwa amejifunika tenge lake ndani akiwa na taiti tu, lakini kitenge kikawa kimetolewa na kutupwa huko, na kisha taiti pia ikiwa imetolewa. Mambo yalikolea kwa wote wawili. Samiri alianza kulia yule mtoto chumbani pale, kwani alikuwa amelala. Hivyo basi mtoto alilia sana mpaka Chidi akaamua kusogea na kwenda kusikilizia dirishani tatizo ni nini. Lakini cha ajabu msikilizaji, Chidi alizisikia sauti za mahaba na huku mtoto akiwa analia sana. Na hapo aliumia sana Chidi na kuona kwamba mtoto hajaliwi kabisa, hajaliwi kilio chake, anaona bora mapenzi. Chidi kwa kuwa alishapanga kwamba anaenda mbali sana, akawa amerudi kwa rafiki yake. Akawa amechukua begi lake na alipokuwa amerudi pale nyumbani kwake akawa amesukuma mlango. Aliposukuma mlango aliwakuta wanaanza raundi ya pili. Chidi alikuwa na hasira sana. Alifika na kumrukia Hashimu na kumshika kabari kabisa kufa mtu. Asma alistuka na kujikuta akiona aibu sana. Alichukua kitenge na kuvaa na kisha kukimbilia chumbani kwenda kumchukua mtoto. Lakini hata kabla hajamchukua mtoto, Chidi alimsukuma na Chidi akawa amemchukua mtoto wake na kisha kumwambia Asma, Asma, nilijua umebadilika sana, na kumbe ulikuwa bado hujamaliza michezo yako ya kijinga kijinga. Asante sana mama, asante sana kwa yote. Chidi alitoka sebuleni akiwa amembeba Samiri wake, akachomoa bastola na kumfyatulia risasi Hashim bila hata kuzungumza chochote. Na kisha akarudi chumbani kwa Asma akamwambia kwamba nilizani kukuoa kwangu utakuwa umebadilika, na kumbe wapi. Najua sasa siwezi kuishi uraiani kwa nilichokufanya, na nikikuwa na wewe mtoto wangu atapata tabu sana. Sina budi kukuacha, lakini kaa ufikirie, Chidi ni mtu wa aina gani ambaye anaumia na moyo wake na kusamehe, na kisha wewe mtenda kosa usinihurumie mimi na kuamua kunikosea tena kwa mara ya pili. Wanasema kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Da, Asma, Asma, sielewi. Labda hukuwa unanipenda mama, ila nilikuwa nakupenda sana, ila umeamua kunisaliti. Kwaheri mama, kwaheri. Ila nakuomba, ukiona huwezi kumlea mtoto wangu, utampeleka kwa mamangu, utaendelea na starehe zako za dunia. Kwaheri, kwaheri mama. Msikilizaji, Rashid alimbusu mtoto wake na kisha akametoka nje. Ile kutoka tu nje alikuta watu wamejazana sana, na polisi ndio kwanza walikwisha kuwasili. Hivyo basi walimchukua Chidi na kumpeleka kituoni.
Asma alibaki na majuto kwa kushawishika kwa mara ya pili na tena kwa kutoka nje ya ndoa kwa mara ya pili na mtu yule yule. Kwani alijua amemkosea Mungu, lakini pia amemkosea mama yake na Chidi mpaka mama yake mzazi. Mama yake na Asma alimchukia sana kwa kitendo kile alichokifanya, kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha aibu. Mpaka hivi sasa, msikilizaji, ninapozungumza na wewe, Hashimu alihukumiwa kifungo cha maisha. Mpaka hivi sasa yupo anatumikia kifungo chake hicho cha maisha. Msikilizaji, yapo wapi mapenzi ya kweli yale tunaoambizana kwamba tunapendana kwa dhati? Yapo wapi? Ni bora mtu akwambie mapema kwamba haustahili kuwa sehemu ya maisha yake, upate pa kwenda, uondoke uende mbali kabisa ukamtafuta yule aliyekuwa sahihi, huenda naye mwenyewe akakupenda. Yako wapi mapenzi? Nani wa kulaumiwa? Endelea kuwa na mimi katika simulizi zangu. Subscribe hii channel inaitwa Mr. Elnai Simulizi. Nambari zangu za simu za WhatsApp sasa nimebadilisha, natumia nambari za simu za huku huku Tanzania. Anza na jumlisha 255 788 86 15 19. Narudia, namba ya simu ya WhatsApp ni hii hii ambayo naitumia ya Tanzania. Anza na jumlisha 255 788 86 15 19. Asanteni kwa kunisikiliza. Dondosha komenti yako, kulike na kushare. Tukutane wakati mwingine ujao. Bye bye.